Hapo awali ni kwamba zoezi hili tumelianza tangu mwaka 2016 na mpaka sasa hivi hii ni kempu karibu ya 9 sasa, na tumekuwa tukipata uzoefu wa kutosha. Na tulianza taratibu tukaanzia kuchukua watu ambao wagonjwa ambao ni kutoka Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi tunachukua Tanzania nzima ikiwa ni pamoja na ndugu zetu kutoka Zanzibar. Kwa kipindi hiki au kwa kampu hii ya 9 tumeweza kufanya upasuaji wa wagonjwa 25 na ni wagonjwa wengi kwa siku 5 ambazo tumefanya upasuaji huu, ikiwa ni pamoja na kuhusisha mabinti zaidi ya 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni namba kubwa, na nataka mfahamu ndugu waandishi wa habari kwamba tunapochuja au tunapotafuta watu hawa, tunatafuta wale watu ambao wameumia kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mfano kipindi hiki tumeweza kufanya upasuaji ambao ni mzuri sana. Kuna mtu ambaye alikuja ameungua, anakuja mikono imejikamata, anakuwa kama vipapatio vya kuku vimejikamata. Na tumeweza kufanya upasuaji huo, sasa hivi viungo vyake vinaenda vizuri kabisa.
Hii ni faida ya wote tuliokaa hapa mbele na hizi taasisi zinavyoshirikiana. Ni mpango ambao umeanzishwa na serikali wa PPPP ambao ni Private Public Partnership, na hii inaingiza entity zote kati ya private, public na ushirikiano kati ya hizi taasisi Muhimbili National Hospital, Reconstructive Women International na Aga Khan Hospital Dar es Salaam. Na tokea tumeanza 2016, karibu miaka 9 iliyopita, wakati huo katika nchi yetu tunajua kwamba Tanzania ina population kubwa na hatukuwa na wataalamu wa aina hii ambao ni wataalamu wabobezi katika operation za operation rekebishi.
Who have suffered injuries that change their physical function or their appearance. So whether it is a small baby who has had a burn of their hand and will not be able to use that hand if it's untreated, or it's a woman who has lost function and because of a neck burn and will not be able to care for her children or be able to continue to work. So at all levels, whether it's trying to return children to be able to go to school, women to be able to do what they want to do for their families, but also to work, these are the kinds of surgeries that we're performing. We are very much about taking care of women and advocating, so having the opportunity to, for all of you, and I'm so grateful that you are here today to hear about this program, and we have been so grateful to the press for actually also raising awareness about the plight of women and girls that have sustained injuries and don't have access to care. Some of these injuries result from domestic violence, some of them result from myriad causes, but all of these young women and older women have not had access to care, and so we're also all about trying to improve access to care.
The women and children who are the victims of burn, domestic violence, and injuries. And these women end up having functional deformities. They cannot work, they cannot go to school, they cannot carry out their daily life activities.